2K views.
Vipi?
But ni short, si video full. Hebu nikanipea subscriber 10. Nilikuwa nimesikia kama ni YouTube hata subscriber 10.
Ah, mimi nakwambia YouTube. Ni vile sijaielewa.
Hata sasa hii niko, acha niingie live. Uone watu wenye watakuja hapa. Eh?
Yes, na online.
Najua mimi online ndo ilinipea kazi. Sijaiandikwa na mtu. Niliandikwa na Facebook.
Eh? Mimi sijui mbona ilikataa kunini.
Mm.
Facebook yangu ilikataa
Eh.
Hiyo wako hivi. Na bibi yake ni TikTok sana sana.
Mm.
Oh, ndio na TikTok.
Mm.
Ai, pesa anapata.
Zile za live.
Ingia live
Mm.
kufanya sijui dropshipping.
Oh. Oh, hizi nini?
Ai, nawapatanga huko.
Mm. Hizo ziko sawa.
Ah, hiyo yeye rahisi. Sasa mimi naye mimi naweza sema yangu hapana.
Mm. By the way, wako unawapata ni wale wanakuja tu kwa duka au maclient.
Ah, mimi sana sana ni client.
Eh.
I think time yenye nani, hii ni website yangu.
Nani?
Hiyo website ya Blended Audio bado iko.
Eh.
Sasa napatana mtu amenicall.
Eh.
Hii Blended Audio.
Eh.
Hiyo Sasa hiyo na sasa nimetengenezewa na mami.
Eh. Eh, ulikuwa umetengeneza website? Oh, wewe mimi sijaitengeneza website.
Alikuwa ameitengenezea. Sasa mimi sikuwa najua ati iko aliweka mpaka SEO.
Eh,
Haya.
mimi sijaitengeneza website.
Sasa ni vizuri tu mabosi wetu waje watu online.
Mm.
Otherwise, hai, sasa ishajulikana.
Mm. Mimi naendanga nikakuwa na page ya na nilitengeneza page.
Ah,
Alafu sasa na siku hizi naweka monthly. Naweka 5K per month.
kwa nini? Kwa Facebook.
Eh, Facebook.
Mm. Hiyo nafaa nijue.
Wanakuja inajiboost daily daily daily.
Sababu hiyo ni
Like wewe umekaa tu hivyo, unapata watu WhatsApp wakikutext.
Mm.
Alafu unawaunda kwa WhatsApp group wote bo. Ah, wanalifaa wengine na huko.
Oh.
Unapata mtu hata ako kwa group ameleta client mwingine na yeye mwenyewe hawezi kucholewa.
Mm. Oh, so wakitaka kuchat naweka kwa group yako sasa.
Eh, drawing ikimalizika hivi inakuanga na washawasha ni nitume huko. Nitume huko wafanye nini? Waone. Saa shida unapatanga mwenye ulikuwa unachorea.
Mm.
Ameona drawing nyingine akasema, "Hii wacha tuchange tuende kwa hii." Ndio nakwambia AI msi underestimate hata kidogo.
AI kama inatoa watu wa active.
Vitu zenye imenifanyia last month, kama si AI nilikuwa chini sana.
Mm.
Don't underestimate that thing.
Eh,
Hmm?
sasa ni optimize hiyo ya pesa.
Hmm. Hii website ndo nitajaribu. But ni kama nitatumia AI pia, nitatumia Odoo kutengeneza.
Eh,
Hakuna cha kulipa watu bure.
wewe kulipa ni.
Ndio pia ni customize venye nataka, unaelewa?
Mm.
Eh. Juu kama nataka tuseme nataka niweke ma drawings, mtu anakuja ananunua tu, anaacha pesa bila hata kuniconsult.
Mm.
Kama ameona hiyo draft iko sawa, ananunua drawing full, anatuma pesa kwa namba fulani, mi napata pesa na ashauziwa nini, ashauziwa drawing.
Eh. Eh.
Ama hujui kuna kitu kama hiyo iko Instagram anakuanga na ingine hapo.
Yeah, iko. Eh.
Kitaka kitu unaacha kama umelipa. Yeye anaandaa tu kusupply zenye zimelipwa.
Nimesha nini?
Na anaingianga unapata watu kama 100 wamelipa hiyo siku.
Ah, lakini hiyo amepitia na kuiona nini? What?
Imagine mtu ameona kilesi kinini kiduve
Eh,
mahali anafanya nini, analipa na ako na trust itamfikia.
Nasema hivyo nikakumbuka mtu aliniambia ati hiyo siko kuna viatu alikuwa alete kwa kitu alikuwa China sijui nini ati nilipe.
Eh, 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 ulipe.
Mimi nilipie hizo viatu nikiwa nilipenda.
Eh, eh.
Nikamwambia ati nilipe. Nipe mtu utakuja lini? Nikamuuliza maswali, mimi sikuwa najua ati ilikuwa kitu.
Eh, eh.
Ah,
Oh, alikuwa anataka ulipe siku alete.
alikuwa anataka nilipe. Sasa unajua huko ni cheap. Sasa tununue pia kama tano na price the following three.
Hivyo ndo wanafanyanga. Like ako China anachukua manini, anachukua mapicha akiwaambianga bei.
Eh, eh,
Wewe kama ukanafanya nini unaingia unalipa.
kabisa.
Eh, wenye zitakufikia wewe usijali, zitakufikia tu, utauliza uko wapi ama uambie penye utazipika.
Sasa mimi ni millennial, sisi siongei kama mimi. Lazima niulize maswali mbili tatu,
Eh,
naye hajawahi kufuatilisha.
hajui hivyo.
Ah, yeye anasema utaenda tu China. Nitakulipia uende huko.
Aya.
Ni hizi vitu zenye mimi nauzanga.
Sasa mimi nataka kitu kama hiyo, mwenye ataweza kutengenezea website kama hiyo ya kuautomate.
Mm. Yeah.
Ah, perfect. Sitaki just a website ati ya kuweka product zangu huko.
Sasa shida Marvin aliniambia kuweka nini? Paybill ama mode of payment, KRA nao wanaanzanga.
Wanakufuatia kutoka hapo.
Ndio tukatia hapo.
Sasa mimi hiyo kitu nilijua kitambo. Mimi hadi leo sinanga pay bill ama anything.
Ah.
You pay to my number personal. Kama unitrust wewe kwenda.
Eh? Wallahi.
Eh?
Hadi KRA, now KRA wanaweza kukosesha. Those people can take you back years.
Eh. Eh.
Hmm?
Hii, we KRA hapana, achana na wao hao.
KRA walikuja kwa boss wetu.
Eh.
Wanaitisha 7 million cash flow. Hmm?
But ile siku nitaamua kuwa serious,
Mm.
maybe I'll start another company and then nikuwe na eh?
Mm. Hiyo ndio inatakanga. Hiyo ndio inatakanga.
And then I'll be filing my returns.
Mm. Hiyo ndio inatakanga. Sababu kuna mwingine tulikuwa tunasupplyia maspika sananua kama 50 pieces.
Eh? Eh.
Ha, sijui KRA walimtembelea. Mara bibi akabadilika. Akaregister a new company.
Eh.
That same same day. Hey.
Mi unaona hata nikienda huko kwa Kanjo, wao ni wao wananichanuanga.
Eh. Eh.
Wananiambia
Mm.
ukilipa hii nini, wachana hizo makampuni zako.
Mm.
Unalipa kama biashara kwanza, unalilipa kama nini? Kama biashara, ni kama wewe tu, like ni kama shop umeweka mahali.
Nini?
Wewe ndiye ni kaduka tu. Mimi mama za kampuni nakupeleka mbaya sana.
Utalia. Utalia.
Hata jina hiyo jina umeregister wachana nayo kabisa.
Mm. Ndio hiyo.
We akaniambia niende niseme nini? Niseme I'm doing what? Interior design.
Eh.
Eh, akaniambia Kelvin an interior designer. Enda useme tu hivyo.
Eh.
Hivyo ndo nilienda nikasema Kelvin an interior design. Na nikapewa hako kabarua ka hiyo nini ya ile yenye Kanjo anakuja kuangalia.
Eh.
Yeah.
Kenya to Kenya.
Lazima upenye juu sasa utadu.
Siku hizi watu ni wajanja, kila mwaka wana change jina. Yeah.
Hata si kila mwaka. Mi this year siku change.
Eh, umeingia huku.
Eh?
Kwani utembelewe.
Haezi nitembelea juu.
Hakuna pepo nini?
Kuna kitu unaona hao wenyewe.
Eh.
Kama it's not something that they can detect from far, like ku make profit mingi hivyo. Kuna venye tu wana manuvanga huko, unawapea pesa wanafanya nini? Wana file ma returns mbaya mbaya. So hello guys, yeah, nifanye ka video. So guys, we are here at the river. Welcome back to my YouTube channel. Kindly hit the subscribe button you have not subscribed. Wamepotea na walikuwa sita. Wamepotea na walikuwa sita. Ukianza kuambia wa subscribe. Leave a comment if you want design and construction. You can call my number 0792 193 830. 0792 193 830. Mhandisi Apex Construction Limited, we design and build. Yeah, mnaweza nipigia, mnaweza ni WhatsApp, mnaweza tafuta Mhandisi Apex Construction Limited all the social medias, and you'll see our work. We do a lot of good designs, by the way. We also have ongoing projects. Yeah. Today tumekuja therapy hapa kwa mto fulani inaitwa Ndarugu. Kama imepitia kwenu huko kwenu chini uniambie. It's a good river. It's very therapeutic. Jackie, unajua hiyo ni nini? Nimeweka hapo. Green screen. Green screen. Niko live but nimeweka green screen ya nyumba.
Yeah, wewe.
Hi to Alice Washia. Ian Muriithi Marada mzee. Niko tu huku kwa mto. Na hiyo nyumba iko hapo. It's a 5-bedroom mansionette, all en suite, with an open plan kitchen, raised dining, family room, office, and a study room inside. Construction cost ni 20M. Can only fit on 100 by 100 plot size. Cannot fit on 50 by 100. Yeah, but kuna za fit on 40 by 80, 50 by 100. You can contact me if you want such. We usually design the architectural and the structural drawings, and we also do building construction. Tupande sasa.
Hivi ndio mgeni anafaa kuwa. Tunaona nani anapita kwa chama.
Nani ananiambia ni muende, sijui kama nitaweza. Muende ka Mwangi. Hata sijui niwaonyeshe ama niwaonyeshe huku kichaka ama mtaendelea kuona nyumba hapa.
Just say something, say something. Should I show you the greeneries here? Or you continue seeing the green, the house? Acha niitoe tu. Acha niitoe. Je, nitaenda ni post tena. Hii ni video. Eh? Eh. Like iko live, but nitaenda ni download ni post.
Oh, sawa.
Niweke voice over ni edit. But sasa sikukuja na mic. Kuja na mic. Hii YouTube yangu ni ya construction lakini vitu zenye ina post yangu karibu ifanye couple goals.
You can have different channels.
Hata niko nazo lakini hii ndo napenda juu iko na 133 subscribers. Sasa hiyo ingine iko na zero, wewe unapostia nani huko? Tami. Na ingine iko na 15. Sasa nani? Nani ako na 10 subscribers. Lakini video hii mpaka editing kali kali.
Nani huyo?
Grace. Siku hizi hakunanga manyoka huku.
Sasa aje.
Ilikuwa pahali na huko Mugodha. Zile manyoka zilikuwa hapo we. Za green. Mahali kwa maji.
Oh, hizo za Green Mambas.
Sifike 20 minutes niikate, mimi sitakangi. Ni kubwa. Green Mambas. Lakini YouTube ikikubali kwa sawa, lakini hisi kuna kitu ilinishinda ni hiyo.
Eh?
Hii inaweza kukubali kweli?
Ah, sasa unajua hiyo inachukua time kwa sababu nayo ikikukubali na hauna content. Kwisha.
Ni hivyo wewe. Wewe utaisha.
Ikawa huyu jamaa wa kalenda. Jamaa ako na hit song.
Aje hiyo jamaa alitengeneza hiyo song na AI.
Eh?
Do you know that?
Hiyo ni AI.
Eh.
Hiyo ni AI.
Kalenda ya Mungu sio kama ya binadamu. Unaweza pata hata sauti yake si hiyo.
One, two.
Hukumbuki siku ya maandamano venye Malcolm alikuwa anavuma na mangoma za AI. Malcolm Martin Luther Black. Mpaka mimi nilikuwa nimetengeneza kamoja. Lakini
Tafuta na DCI.
hiyo hapana. Eh, wewe sikupost. Hiyo song ilikuwa, oh, hiyo app ya AI hiyo ya kutengeneza song ilikuwa inanipea song moja free. Ati nianze kulipia eh.
Ah.
Nitengeneze song moja free.
Eh.
Toka hapo nianze kulipia. Unajua mtu anafanyanga aje? Unaendanga unafanya nini? Unaenda unaandika lyrics. Alafu unaiambia nataka kama rock, kama nataka iimbe bongo. So inatafuta beats za hiyo. Nataka iimbe sauti ya mwanaume, sijui nini, vitu kama hizo. Wewe ni kuset tu, hata uimbi hata kidogo. Unaipea tu lyrics. Kwanza ni unaimba unaandika na Kiswahili ama Kikuyu. Hai, huko nje ilifungika. Hivi unarudi hivyo. Hai, kwani the last time nilikuwa huku ni lini?
Kwambia umezeeka. Nakataa kuamini.
Nani? Nani akazeeka?
Aish. Naira akose kukula hivi.
Zimeiva? Sasa tunakuja aje Darugo tunatoka bila ile fruit. Nizichukue picha.
Gen Z na mafotos.
Tukule hawa nini? Tukule na hawa masubscriber wangu.
Unajua Gen Z na mafotos.
Wewe millennial wewe.
Gen Z. Kila kitu.
Lazima kipigwe picha. Mpaka foods. Hiyo ndio the new world, man. That is the new world. Zakaria itself.
Ajabu.
Hmm?
Hapo nayo ni kweli.
Jua kuna watu hata wanamanejia watu nini? Ah. Kama mimi like 99% of my clients na watu wanga online. Unaniambia aje niachane na photos? Hmm?
Hii mtauza Kenya.
Isipokuwa pasta wetu tu alinipeanga kazi ya kuchora na akanilipa vibaya. Yes. Hello my friends. Mi my worst day ni ile siku sina data. Wifi imekataa kufanya kazi. Sasa, hebu kwanza breathe. Do you know tuna breathing the bad ways?
Therapy. Ile tu masaa imefika ya wageni wangu.
Hmm.
Niambia, wapi host ameenda wapi? Mwendea mpoke.
Ungetoka na hivyo.
It's magic.
Sasa George aliona hiyo nini? Hiyo post ama ni tusikia kwa icon.
Hmm?
George aliona hiyo post ama ni tusikia kwa icon.
Ah, George tulimpigia. Hmm? Hao wengine wanauliza mbona hapo kazini.
Eh. Yes. Ifike na 25. 25 minutes are okay. To be posted. Tena niweke ma voice over. Niweke kasong. Mi hiyo kazi ya kuedit ndo sijuangi. Ati nikae tena hapo nikae nikiedit kitu haitaniletea do.
Hard labor of love.
Nafaa kutafuta iPhone though. Nilikuwa na shoot hizi content zangu. Inaonekana ziko na mafans. Kindly subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe. Whoever is watching me, kindly subscribe. Na hivyo ndo nimemaliza hiyo shughuli. Baadaye guys.
Online ilifanya niongezewe mshahara.
Wewe ndio
TikTok.
kuingianga TikTok.
TikTok. I was the pioneer.